Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Madini napenda kujibu maswali ya Mheshimiwa Ali Anyigulile Jumbe Mlagira, mbunge wa jimbo la Kyela, yenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mgodi wa makaa ya mawe wa Kiwira ulikabidhiwa serikalini kupitia Shirika la Madini la Taifa STAMICO mwaka 2013 kwa lengo la kuuendeleza. STAMICO kwa kushirikiana na TANESCO wanaendelea na mpango wa pamoja wa muda mrefu wa kuanzisha mradi wa kuzalisha umeme zaidi ya megawati 200 utakaotumia makaa ya mawe yatakayozalishwa katika mgodi huo. Makubaliano ya ushirikiano baina ya STAMICO na TANESCO yako katika hatua za mwisho kabla ya kuwasilishwa kwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali na kisha kusainiwa. Mheshimiwa Spika, tayari timu ya wataalamu wa STAMICO na TANESCO imetembelea eneo la mradi kwa lengo la kutambua mahitaji halisi ya uendelezaji wa mradi huo, na STAMICO imeanza kufanya ukarabati wa miundombinu ya mgodi wa chini ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya uzalishaji mkubwa kwa ajili ya mahitaji ya mitambo ya kuzalisha umeme. Mheshimiwa Spika, aidha, kutokana na ukubwa wa mradi, mashirika haya yanaendelea na jitihada za kutafuta fedha na uwekezaji kupitia wadau mbalimbali wa maendeleo pamoja na kuihusisha serikali yenyewe kuona uwezekano wa kutengewa sehemu ya bajeti kwa ajili ya uwekezaji huo. Mheshimiwa Spika, kipindi ambacho mgodi unakabidhiwa kwa STAMICO kulikuwa na malimbikizo ya madeni yanayofikia shilingi bilioni 1.02 ikiwa ni stahiki na mapunjo ya wafanyakazi takribani 893 waliopunguzwa. Wizara ya Fedha na Mipango kwa kushirikiana na shirika tayari imehakiki deni hilo kwa mara nyingine mwezi Juni 2019 na taratibu za ulipwaji wa madeni hayo zinaratibiwa na hazina. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Jumbe, nimekuona, mbunge wa Kyela, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Leo ningekuwa CAG kwa majibu haya ningetoa hati hafifu. Haiwezekani leo Mheshimiwa Spika tunazungumza mambo ya 2013 wakati aliyekuwa waziri Mheshimiwa Mizengo Pinda alisema mwaka 2015 tarehe 8 mwezi wa kwanza kwamba sasa wataanza utaratibu wa kupeleka mgodi huu TANESCO na kupeleka kwa STAMICO. Lakini kumekuwa na ahadi hizi nyingi zikiendelea. Wananchi wa wilaya ya Kyela na wilaya ya Rungwe na Ileje wanachotaka ni kujua tarehe mahususi ambayo swala hili linaenda kutekelezeka la kuanza mgodi. Hiyo ni A. B. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na matamko mengi ya malipo haya. Tarehe 29 mwezi wa 11 2018 walisema STAMICO sasa imesha save hela ya serikali. Lakini tarehe 12 mwezi wa 9 aliyekuwa naibu waziri Mheshimiwa Nyongo alisema TRA wanawatafuta wa Tanpower ambao walisema.
Sasa Swali.
Ndiyo Mheshimiwa, naomba nipate tarehe ya kulipwa ili na mimi nikienda jimboni nikawaambia wananchi kwamba serikali sasa inalipa pesa. Asante sana Mheshimiwa.
Yaani Mheshimiwa Jumbe unampa profesa hati hafifu. Profesa, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Madini nipende kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ali Jumbe Mlagira, mjumbe wa jimbo la Kyela, Kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba jambo hili limekuwa ni la muda mrefu kama ambavyo tarehe ya kukabidhiwa mgodi kutoka kwenda serikalini imekuwa ya mwaka 2013, lakini pia tujue kwamba uwekezaji katika mgodi ni uwekezaji unaohitaji fedha. Na katika kipindi hiki, Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba pia shirika letu la STAMICO limekuwa likipitia maboresho makubwa ya kulipa uwezo wa kuendelea kufanya shughuli zake. Na kwa hiyo ahadi hizi ambazo zimekuwa ni za muda mrefu, tunapenda kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba kwa jinsi ambavyo shirika limeboreshwa na kwa jinsi ambavyo serikali imejitahidi kuwa inalipa mapunjo hasa ya muda mrefu, hatimaye tumewaelekeza shirika letu la STAMICO pamoja na TANESCO kwamba hata sisi hatuko tayari kuendelea kuchukua fedheha ya kuambiwa tuna hati chafu, badala yake wafanye jitihada zinazowezekana ili waweze kupata mtaji na hatimaye mgodi wa Kyela uweze kufunguliwa. Na kwa mustakabali huo, Mheshimiwa Spika, ninaendelea kuwaagiza STAMICO pamoja na TANESCO kwamba wakatafute fedha, na ndivyo tulivyoongea kwamba sasa ifikie mahali watafute fedha, kama ni kutenga bajeti, kama ni kwa ushirika na partners, wafanye hivyo ili hatimaye jambo hili liweze kufikia mwisho. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Neema Mwandabila.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kuniona ili niweze kuuliza swali langu la nyongeza. Mheshimiwa Spika, tunafahamu kabisa mradi wa STAMICO ni mradi ambao una maslahi kwa wananchi wa Kyela, Rungwe na Ileje. Na Ileje ipo mkoa wa Songwe, Mheshimiwa Spika. Na ningependa kuona mradi huu unafanya kazi mapema sana. Swali langu liko hapa Mheshimiwa Spika. Majengo yaliyojengwa eneo lile ni majengo mazuri ambayo ni kwa ajili ya ofisi na makazi ya watumishi. Na makazi yale siku hadi siku yameendelea kuharibika. Je, Mheshimiwa Spika, swali langu nitamani kujua ni nini dhamira ya serikali katika kuendeleza haya majengo yasiendelee kuharibika na kufanyika magofu huku wakati tukiendelea kusubiri huo mradi kufanya kazi. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri Madini Profesa Shukrani Manya, majibu kuhusu hayo majengo tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Madini nipende kujibu swali la Mheshimiwa Neema Mwandabila mbunge kuhusu ukarabati wa majengo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyotangulia kusema, STAMICO imeanza ukarabati wa mgodi wa chini kama sehemu ya maandalizi, na ili tuweze kuanza mgodi ni pamoja na maandalizi ya nyumba za staff, na kwa hiyo nipende kumhakikishia mbunge tu kwamba jambo hili pia la ukarabati wa nyumba kama maandalizi ya mahali ambapo staff watakaoingia katika mgodi pia litakwenda kutekelezwa, na tutawaagiza STAMICO kwamba wafanye mambo haya kwa pamoja ili pia tusiendelee kupata hasara ya nyumba ambazo hatimaye tunaweza tukahitaji kujenga nyumba mpya, kumbe tungeweza kuzihifadhi hizi kwa ajili ya mkakati wa baadaye. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Spika.